Hello, hello, beautiful people. Yeah, of course, it's your guy Brian Nyandika, we are back again. Kama kawaida, before tuende mbali, kaa wewe ni mgeni, kama kawaida, enda hapo chini, bonyeza kitufe like, share na vile vile usisahau kuacha comment yako hapo chini. So guys, najua mnajua kenye kinaendelea and right now ama today tuko na mgeni, ni mgeni ambaye kila mtu hakuwa anamtarajia but she has come.
Yeah.
Tunataka tu tusikie kutoka kwake. Najua atakuja kutupima ufala kama kawaida, ama anaweza kuja tuambie ukweli.
Lazima unajua, eh? Ukweli.
Ng'ombe amekuja kama mama kanisa, anaweza kuja tuambie ukweli,
Hypocrisy.
eh?
Hypocrisy ndio itakuwa mingi, that I'm sure of it.
So before tumleta hapo, unaona aje sasa?
But I think acha tusikie her side. Unajua tusimjudge haraka vile. Maybe anaweza kuwa na positive side pia ama negative. Then tunaweza jua ni hypocrisy ama ni truth.
Na sasa mimi nauliza, alishaambia baba Abigail, alishamwambia amempea siku 5, si angoje hizo siku 5 ziishe aone kama atapata mtoto. So lazima ajilete mpaka hapa.
You know, knowing Baba Abigail ako both Illuminati and that sijui witchcraft. Maybe inampea that hard time kujua maybe her next move inaweza work ama isiwork.
Na mbona nataka huyu mtoto na nguvu hivyo? Reason ni gani anatakia huyu mtoto? Umepiga hesabu kwanza?
Reason ya kutaka mtoto. I still said like kama alipeana Pauline. So for me I don't trust her.
So okay, mi kutoka kwa side yangu mi naona ni kama anataka huyu mtoto maybe amtumie pia kupata nguvu juu sasa hiyo ndio bloodline yake, si ndio?
Yeah, that's it. That hiyo ndio kitu by the nataka because kama mtu anapenda mtoto wake mjukuu ni nini? To be realistic.
So we must play along sasa Kenya iko.
Lazima tu play along, tujue the fact
Lakini Kenya iko tupate mtoto
mtoto mbele yao, cause wakimpata mbele yetu itakuwa kimeturamba.
kwa kimeturamba.
Yeah.
So I don't know, maybe niende nimlete akuje, alafu I'll join you later. Asione ni kama kuna kitu nimempangia pia. Najua amekuja hapa akiniambia nataka tuongee. Na mimi nimemwambia kama nataka tuongee tunaongea kwa kamera. Tusikizane hapo kwanza. Nimlete, tunaongea kwa kamera, tunarekodi kila kitu.
Yeah. Kila kitu.
Ndio asikuje kuturuka hapo mbeleni.
Yeah, muhimu muhimu pia.
So wacha nimlete hapa, alafu tujue venye itakuwa.
Okay. Welcome Mama Steve.
Asante.
Naweza chukua the seat.
Thank you.
So I think hapo umekuja as maybe Brian amekuinterrogate kidogo akakupea hapa lazima tumie kamera.
Eh,
Hatufanyi vitu off camera cause we need some evidence na kujua some facts. Mtu asikuje kuruka hapa na pale.
Okay.
So I think umekam na sijui reason yenye umekamia huku around. So tupe reason yenye imekuleta huku.
Okay. Vizuri. Hapa nimekuja, nimesikia rumors. Mtoto wangu Steve amenipotelelea like 3 years.
3 years.
Yeah.
Alafu madhe, before tuende mbali, 3 years alafu umepata rumors tu. Ukakubali anaweza pata hapa.
Wacha akuje akae hapa ndo nisikie vizuri.
Nimemtangaza.
Kaa hapa katikati.
Nini alikuwa anasema kwanza?
Ati ametafuta Steve 3 years.
Umetafuta Steve 3 years.
Yes.
Kwani alikuwa ameenda wapi?
Huyu mtoto wangu amepotea hivyo. Alienda Nairobi kutafuta kazi.
Alienda Nairobi kutafuta kazi.
Maybe akomboka Nairobi bado.
Eh,
Steve mmoja.
Steve mmoja tu.
Kwani amepoteaje basi? Yako Nairobi anafanya kazi?
Hapana, kuna venye nimesikia rumors ati ako hapa, nimemtangaza, nimemweka kila mahali, nimemripoti kila mahali. Lakini sasa nikasikia rumors ati Steve ako hapa, na hapa ni Kisii unawaona, si Nairobi.
But I think
Nikiangalia hapa hivi sio Nairobi, hapa ni Kisii.
but mother, I think kama umetafuta Steve ungekuwa umeripoti DCI, and I think they do the best work, hawajai fail kupata mtu.
Sa
Nani alikuambia ako hapa?
ni rumors tu nimesikia.
Kwani kwako ni hapa around?
Si around vile.
So kama si around, nani alienda kukwambia ati Steve ako hapa?
Rumors imetoka
Ni kusikia tu nimesikia tafadhali. Nimekuja tu mnisaidie.
So can I get the person mwenye amekuambia Steve ako hapa? Kwa sababu hata kama nani alikupea direction mpaka huku?
No, ni venye yani nimeambiwa na siwezi explain sana, lakini nimesikia tu rumors ati Steve ako kwa hii boma.
Na nani? Nani amekudirect mpaka hapa?
Hapa. Na kwako that means kama umesikia rumors unafaa kuwa ni mtu huko around, na I think sijai kuona.
Sikatai, ni kusikia tu nimesikia. Unajua ukisikia rumors, hata wewe ukisikia rumors, si ati lazima ulete mwenye amekuambia. Unaweza kuwa uko kwa barabara unasikia.
Sasa what if wewe si Mama Steve? What if wewe si Mama Steve unataka kutufanyia mchezo hapa?
No, mi ni Mama Steve.
But also kama amekuwa ameripoti, I think ukisikia rumors unafaa kuja na hiyo search warrant. So at least angekuja na masanse wawili na search warrant.
Juu hauko sure Steve anafanya nini hapa.
Hauko sure. Yeah.
Unaweza pata maybe ametekwa nyara ama unaweza pata maybe hayuko hapa kwa hiari yake.
Yeah.
So huwezi jileta hivyo hivyo tu as in wewe peke yako hivyo ati unakuja unakujia Steve.
Unajua mtoto wangu akipotea hii miaka yote, hata hajawahi nipigia simu, hata hatuongeangi na yeye, simu yake haingii, saa nashindwa kunaendaje.
Ndio nakwambia mtu amepotea 3 years, huwezi kuja peke yako mpaka hapa ati unakujia Steve.
Huwezi kuja hivyo.
Unajua uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi.
Ndio hiyo ndio si ndio naelezea.
Ndio hiyo naelezea, huwezi kuja. Ukipata si ni kidnappers
Sasa umeamua unakuja upata amekuja amenyongwa, amewekwa huko amenyongwa.
Sasa sisi nitajua tu kwa sababu nataka kujua huyu mtoto wangu ako hai ama vipi. Uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Sasa hiyo mnaniambia ati nitafute nini nini nikuje nayo. Nimejileta tu kwanza mi mwenyewe kujua huyu mtoto wangu ako hapa na ako hai. Hivyo tu.
Ah ah, Steve, hiyo ni jina nimeisikia leo siku ya kwanza. Steve hayuko hapa.
na Steve tunajua ni wengi, so definitely surely ni Steve Mogani.
Sasa siwezi jua Steve wako unasema ni nani.
Juu kwa round tumekuwa na Steve wengi. Kuna yule brother yangu anaitwa Steve.
Na hata hivyo Steve hajai toka kwa barabara ati anatembea tembea, tuseme ametembea.
Kwa hivyo kuna jamaa hapa anaitwa Steve.
Hapa si ndio huyu?
Si mimi. Mimi ndo naitwa Steve.
Mnanichanganya.
Si naitwa Steve, ala,
Anaitwa Steve.
Mnanichanganya ukweli.
unachanganywa nini? Kwani Steve ni jina ya mtu mmoja?
Mbona unakaa ni kama uko sure rofu na kitu unasema?
Kwa hivyo, yani rumors yenye nilipata kwa hivyo ni ya uongo.
Na hiyo ni mpaka uniletee mtu mwenye alikwambia.
Huyu alikuchocha like how?
Siamini. Siamini ukweli.
Si ulikuwa unataka Steve? Steve ndo huyo.
Mi simtafuti huyu.
Na ni nini mlifanya na Steve wako mpaka atakupigia simu?
Nitafuta simu.
Ndio nashindwa kwa sababu ndio maana nikasikia rumors Steve wako hapa, ndio nilikuja nataka kujua Steve mwenyewe kama ako akuje ajielezee. Shida ni nini? Aniambie kama nilimkosea, kuna venye nilimdhulumu hataki kukuja hata nyumbani, aniambie tu.
But I think madhe, watoto wa kiume wanapenda mama zao sana.
Ndio naulizia.
So that's why I'm wondering ni aje mtoto wako huyo mwenye unasema anaitwa Steve anaweza run away kutoka kwako.
Ama kuna watoto wengine wavulana?
Hapana, ni Steve tu mwenyewe.
Ni Steve peke yake? Then there is something umemfanyia.
Unaweza kuwa aje na mtoto mmoja? Kuna kitu umemfanyia.
Iwezi kuwa hivyo.
Ndio maana nikakuja kama ako aje ajielezee mbele yenu, aniambie vyenye nilimfanyia hataki kukuja nyumbani, na kama alitoka Nairobi akakuja hadi hapa, kwa nini hakuji nyumbani basi?
So Steve akitoka kwako alikuwa anaenda Nairobi.
Alienda kutafuta kazi.
Si maybe you know I'm wondering, kama alienda kutafuta kazi, obvious alienda kutafutia mamake. So nini ilimchange basi asikupigia hadi simu?
Ndio unashindwa hata simu yake haingii ukipiga.
Aingi. So you've never ever haujawahi ongea na Steve.
Sijai ongea na yeye hii miaka yote mitatu.
Wow. Sasa bro, kitafanya lazima nithibitishe kwanza kama huyu ni mama Steve.
How sure are you ni mama Steve ama Steve Mogani?
Hata ukimleta tu hivi akiniona si atawaambia kama ako.
Steve amekuwa huku bro, Steve amekuwa huku ni wengi, so I sijui hadi
Leta hawa Steve wote wenye wako hapa, mmoja tu atatambua huyu ni mama yake.
Sasa si wote watasema ati mimi ni mama yao.
So umemkujia umchukue.
Nimemkujia tu hata anielezea, akitaka tuende na yeye tutaenda. Akitaka abaki atabaki, lakini bora tu aniambie shida ni nini na nijue mtoto wangu ako mahali pazuri, ako safe.
Wewe unapenda kanisa?
Eh, naendanga.
Unaendanga?
Na madhe, Steve anakaa miaka ngapi hivi? Alikuwa high school ama alikuwa amemaliza shule? Umesema nenda kutafuta kazi.
Tangu yeye atoke home ni 3 years ago.
So maybe majukumu ya familia, na unajua mtu alikuwa mkubwa lazima adventure huku nje, ajaribu maisha.
Ubaya ni hatujaongea na yeye, simu yake haiendi through ukicall.
Aha. Ushaiweka like
Steve alikuwa na mke nyumbani?
Bado.
Bado.
ndio nasema anaweza kuwa hizo side zenye hakuna network na ameanza maisha, so like hakuna hiyo means of communication.
Gani kenye ipo tu, we mletee Steve. We leta ule, anza tu na yule wa kwanza. Utaleta leta wote. Maybe hata Steve anatafuta hayuko hapa. So it's good tumhakikishie hayuko hapa, atoka aende. Hivyo tu. Sio itakuwa sawa?
Iko tu, but mazee utaanza kuleta watu wenyewe kuambia watafute angalie mama yao. You know,
Ni mbaya, najua hata ni ngumu, lakini sasa itakuta utafanya aje?
yeah,
Ni unajua ni mama mzazi, naona amekuja.
We leta huyu mwenye ako hapo atajua.
Maybe mmoja wako huko.
you sure. They could have said something about that.
Now how you to do it? Hmm?
So itabidi madhe aende the other side.
Watoke hapa.
Yeah.
Oh, mama.
Hakuna venye utaleta mtoto wenyewe.
Kenye kiko hapa ni Z, utatoka hapa.
Kwani mumemweka wapi? Ndio mnaniambia nitoke.
Ah ah, unatoka hapa, uende uingie kwa ile nyumba, sawa? Utachungulia kutoka huku. Utakuwa tunaleta mmoja baada ya mwingine. Mwenye utaona ni mtoto wako, utoke ukuje ufanye nini?
Nimuone.
Kwa utoke umkujie, wewe utakuja umsalimie.
Because that means hakuna venye utaleta Steve around, Steve around.
Oh.
Tofauti tofauti tofauti, unajua sasa wote watakuwa na wanauliza kwani mbona mnatupima?
Tofauti tofauti.
Utaenda kwa ile nyumba uingie huko, tutaleta wa kwanza, wa pili utakuwa unawaangalia kutoka huko. Mwenye utaona ni ya Steve, utatoka kufanya nini?
Nimkujie.
Ukuja hapa kwanza nijue mbona Steve hakupigii simu na mbona mmekaa hiyo miaka yote kama hamuongei.
Eh, hiyo ndio sababu hata mi nataka kujua.
Sawa sawa, basi ondoka uende huko.
Sawa, asante.
Hii mokora anakaa real bado anakaa hypocrite.
Kenye nashangaa ni venye alikuwa na command wale watu huko, venye alikuwa na command wale watu huko, lakini saa hii ukimwangalia anakaa mtu wa church.
So humble. Nikwambia hapa hypocrisy iko juu, usikuwe na hype.
Fanya aje? Wewe leta Steve, nataka kujua nini kinaendelea hapa.
But sana Steve sasa
Na huyu ndiye mtu Steve anasema ati hataki kumuona.
surely venye ana play cool. Anakaa amazing mother but different sides, bro.
Wow, wewe leta Steve tuone venye itakuwa.
Chill hapa.
Bwana Steve, semaje?
Yes. Niko poa bro.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa. Maybe nyinyi mko aje?
Sisi tuko poa.
Shit fresh.
Eh, kabisa kabisa.
Namshukuru Maulana. Ni kweli.
Hakuna njia ingine.
So at least tumekuleta hapa
So eh?
Kuna njia ingine.
live on camera kuwapea updates juu ya mtoto wako,
Lazima tumshukuru. Aha. Yeah. Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
search inaendelea. So like keep on updates penye tumefika and venye inaendelea.
Yeah. Yeah. Nitashukuru sana bro, unajua pia nyinyi mnajua mtoto ndo atakuwa urithi wangu.
Na Steve, nilikuwa nakuuliza.
Yeah.
Mbona siku moja usitupeleke tupatane na wazazi wako?
Ai,
Ama hawako?
Ujue aje kwenyu,
wazazi wangu naye wako. Unajua siwezi sema wazazi hawako na wako.
Wako?
Wazazi wangu wako hai.
unaweza pata mtoto ako home.
Wako hai lakini mtoto hayuko nyumbani. Najua mtoto akiwa nyumbani ningekuwa nimeambiwa. Wazazi wako, nikipata nafasi siku moja nitawapeleka kwetu, lakini kwa sasa hivi
Si tuende tu sasa hivi. Wazazi wanajua mtoto amepotea.
nikidhani wanajua.
Ukidhani, unadhani nani aliwaambia, nani aliwapea updates?
Nani aliwapea updates?
Penye walitoa hizo habari nazo siwezi kuwa najua. Unajua kuna mambo mengi huwa yanafanyika.
Wazazi pia wana ujuaji wao wa hapa na pale, so mambo ni mengi wanajua, hata mimi mwenyewe siyajui.
Ati nimesikia tunasema ati wako na ujuaji ujuaji.
Ya, wazazi wangu wako na ujuaji wa hapa na pale
Ujuaji.
Jua aina gani?
yenye inaweza kuwa inawaruhusu wajue mambo ambayo mimi kidogo siyaelewi. Yaani wanajua mambo mingi yenye bado pia mimi sijayapata.
So uko sure utakuja kutupeleka huko kweli?
Nikipata nafasi nitawapeleka, lakini ikiwa bado kuna wasiwasi fulani huenda nikakosa kuwapeleka, lakini muwe na imani.
Oi, Steve. Ai, mbona unatoroka hivyo Steve? Eh?
Nini unaenda wapi?
Steve.
Oya. Si ukuje.
Oya.
Guy, guy.
Ni nini? Mbona mnanishika?
Sikuja huku wala.
Mimi naangalia hapa.
Unaenda wapi?
Mbona mimi nilikuwa nataka mbona mnanishika?
Unaenda wapi?
Ai, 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 Steve.
Eh. Umeitwa hapa na mamako.
Umeitwa hapa.
Eh, Steve.
Mama.
Ah, huyu si mamangu.
Mbona unatoroka kweli?
Ah, huyu si mamangu bro. Bro, si mamangu, mimi simjui. Mimi
Guy, guy.
Kuja.
Pita huko, pita ukae chini.
simjui bro. Bro, mimi simjui, huyu si mamangu.
Steve unanikana.
Kaa hapa chini.
Bro, huyu si mamangu.
Kai, madhe kaa hapa.
Mbona change sauti? Ndio, leo.
Hapana, huyu si mamangu bro.
Ai, ai, ai.
Huyu si mamangu. Bro, si mamangu.
Steve kweli unanikataa.
Ni nini unashtuka?
Ah, mimi simjui sasa bro, si mamangu.
Ukweli unanikataa mwanangu.
Mimi nimesema hivi.
Eh. Ah, si ananiita mna sijui nani anasema ati ni mamangu.
Ah, mimi sijasema kwa ubaya, nakuuliza.
Eh. Eh. Eh.
Unajua huyu
Ah, mimi sijai muona. Kiukweli mimi sijai muona.
Steve unanikana.
Leo hii mimi sijai, yani sijai, ndo namuona mara ya kwanza. Wewe unamjua?
amekuja hapa wale
Eh.
akitafuta mtoto wake.
Mm.
Eh.
Mimi simjui. Mimi simjui, maybe ni wale watu wa kijijini ambao wanafuatilia fuatilia maneno ya watu. Maybe ni yeye. Mimi simjui tafadhali.
Sasa hata mtu wa kijiji unaweza kosa kumjua?
Maybe wale wenye wamekuja, mimi hata usimjui. Maybe hiyo kijiji hata unajua sikukaa huko sana. Mimi simjui tafadhali. Kitu chenye mnaweza fanya kibaya ni kuniekelea tu ni mamangu na sio mamangu.
Hakuna mtu amekuwekelea.
Oh, sawa sawa sawa. Hapo sasa tuko pamoja. Eh. Sema tena nikusikie. Huyu si mamangu bro.
Buda, hata vile mnafanana, angalia uzumu wa watu.
Hapana. Hatufanani bro, hatufanani. Kai mimi au unajua hata sitaki kumwangalia. Mimi hata sitaki kumwangalia. Ndio maana unaona nimefocus na wewe. Sitaki hata nimuone hata kidogo bro, si mamangu, huyu si mamangu.
Steve. Steve. Kwa nini uliniona ukakataa, ukaanza kukimbia basi kama mimi sio mama yako?
Mimi si wewe niliona nikaanza kutoroka. Kutoroka kwangu kuna mambo yananifuata nyuma, mambo mingi sana.
Buda, sijui kuona ukitoroka.
Kuna vitu zinanifuata nyuma bro. Ah, si nimekuambia kutoroka kwangu kwenda pale, kuna vitu zinanifuata nyuma, nimeziona ni kama zimefika karibu na mimi. Ikabidi nimeanza kutoka mbio nisaidie maisha yangu.
Ulikuwa sawa.
Na nilikuwa sawa, ni kweli.
Wakati uliniona ukaanza kutoroka, kwa nini?
Hapana mama, si ati wewe ndo niliona nikaanza kutoroka. Nimekaa hivi, unajua sometimes mimi ukaa hivi tukiwa tunaongea na mtu mara naanza kuona ni kama nimeona mambo fulani. So hayo mambo yakanijia saa hivi nikaanza kuenda mbio.
Mambo gani?
Bro, kuna vitu zinanifuata nyuma kwa mbio sana. Vitu zinanifuata nyuma sana. Ndio maana nikaanza kutoroka mbio. Mimi sijaona huyu.
Mbona hujai niambia?
Sijai kuambia.
Hujai niambia?
Basi nimekuambia umesikia. Mimi sijaona huyu nikaanza kutoroka. Mbona nitoroke na simjui? Si ningekaa tu nisikize anaongea nini? Maana mimi simjui, sijai muona. Oh.
Mamu, wewe unamjua aje?
Huyu ni mtoto wangu.
Kai, hapana. Sema mimi ni mtoto wako ingali mimi si mtoto wako tafadhali. Usi mamangu bro. Mimi kwenda pale kuna mambo yamenipeleka pale, mambo yananifuata nyuma. Usi mamangu.
Steve, na vile umeniona alafu ukaanza kutoroka.
Hapana ma, hapana, hapana.
Si nilikuita hata Steve ukaitika, na saa hii mbona unaniruka?
Buda, sitaki kupima ufala.
Ni kweli.
Ni sawa?
Eh.
Ni nini mamaka alikufanyia?
Mimi usi mamangu bro.
Alafu wakati ulienda kutafuta kazi, ulienda Nairobi ama ulitafutiwa kazi hapa nyumbani?
Haikuwa nyumbani.
Huko ilikuwa wapi?
Ilikuwa hizo sehemu, hata sijui zilikuwa zinaitwaje, lakini ni hizo sehemu za mjini mjini.
Nani alikutafutia kazi?
Mimi niliambiwa kazi imepatikana.
Na nani?
Sasa unajua kutoka nyumbani,
Nani alikwambia kazi imepatikana?
wazazi wangu waliniambia kazi imepatikana.
So mama, unataka niamini nani?
Na mimi
Oh, uliniambia Steve alienda wapi?
Nairobi kutafuta kazi.
Ni yeye mwenyewe alijiamsha akaenda.
Ni yeye alienda kutafuta kazi Nairobi.
Umeenda Nairobi?
Sasa usi mamangu bro, mambo yenye anasema mimi sijui. Sasa unajua
Ndio naulizia. Nani baina yenu ananiambia ukweli?
wewe vile unauliza unataka kuturelate tu ni mamangu, mimi ni mtoto wa
Silileti. Huyu ananiambia, huyu Mama Steve, huyu ni Mama Steve. Ananiambia mtoto wake alitoka nyumbani akaenda Nairobi kutafuta kazi. Wewe ni wazazi wako walikutafutia kazi.
Kazi ndio.
Kama shamba boy. Si ndio?
Ni kweli.
So wewe ni shamba boy ulitafutiwa huku kwenda Nairobi.
Mimi ni shamba boy nilitafutiwa.
Huku haijaenda Nairobi.
Sikuwahi enda Nairobi.
Mama, kutoka hapo nataka niseme nini?
Sasa we bro, acha nikuulize.
Kuna venye akili yako iko sawa?
Bro.
Si akili yangu iko sawa kabisa.
Bro.
Huyu mtoto wangu vile alitoka nyumbani
Ai.
Dan, hebu kuja uniambie huyu nisaidie kwa huyu.
Sikiza, sikiza, sikiza bro. Tafadhali, tafadhali nakuomba. Mimi huyu si mamangu. Mimi huyu si mama. Leo hii nive nizikwe hapa chini bro. Huyu si mamangu. Hakuna vile naanza kuitikia ni mama na si mamangu. Kwani vile unaniona hivi nina uwazimu, mimi niko sawa.
Kuja ukae hapa.
Ai, unajua ni vile naudhika, ni vile naudhika sana bro.
Ama kuja basi ukae sasa.
Mimi vile naudhika sana.
Sitaki nione ukisimama simama hapa tuko hapa ku.
Bro, bro.
Sawa, ni sawa, ni sawa. Ni sawa, yes.
Unajua nimeenda huku because nimeshindwa bro. Tulikuwa tunasema umeanza uchizi but imeanza kuwa realistic. Mbona utoroke?
Lakini Dan, tusiende hapa kwanza. Wewe utaamini aje huyu?
These people look alike.
Watu hufanani sawa.
Watu hufanana very good.
Lakini mbona unasema kila mtu anasema tofauti, statement yake tofauti?
Watu hufanana.
Huyu anasema mtoto wake alitoka kwenda Nairobi kutafuta kazi. Huyu anasema wazazi wake ndio walimtafutia ushamba boy.
Sasa nikuulize, sikiza niulize bro. Ushamba boy, si ndio? Sasa unajua, si unajua kazi ya shamba boy, si ndio? Na pale mjini Nairobi mimi vile nasikia, maana sijai kanyaga pale, mimi vile nasikia sijai kanyaga pale, ni watu tu mjini, watu na makazi zao, magari, manyumba zimejengwa, nasikia ni mabuilding.
So umekuwa ukizungumza na wazazi wako ukiwa hapa kwa ushamba boy
Kwa muda sijazungumza na wao.
kwa muda mgani? Unatoshana aje?
Ni mamiezi, miezi zimeenda, unajua siwezi kali.
Ni miezi zimeenda, si ndio? Mama uliniambia aje?
Sijaizungumza na wao.
miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3 kama hujaongea na mtoto wako.
Sasa nani anasema ukweli hapa?
So huyu si mtoto wako nikiangalia kwa umbali.
Bas, ndio hiyo.
Ni mtoto wangu.
Ndio huyu? Mama.
Ndio hiyo sasa.
Ndiye yeye.
Mama.
Haina haja ya kutudanganya hapa.
Haina haja ya kutudanganya.
Bas, atafute tu mtoto wake, ajue vile
Sawa sawa.
Unaweza kuwa that desperate, umetafuta mtoto amekukosa.
anaonekana.
Sasa unataka kuchukua mtoto yeyote.
Lakini si ati uchukue mtoto yoyote.
Bas, ni kweli bro, at least leo umeongea.
Sawa sawa. Mtoto wako ujiongea naye miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3. Na huyu anasikia anasema mamake aliongea naye miezi tu, miezi kadhaa imepita.
Mamiezi bado haijafika mwaka.
Haijafika mwaka.
Haijafika mwaka. Sasa huyu
Na Steve, unaongea na mamako kwa simu.
Lakini sasa unajua kuna vitu zingine zinanichanganya.
mimi naongeanga na mamangu kwa simu.
Sasa wewe ulikuwa unatuambia.
Simu yako iko wapi?
So that huyu si Steve.
Simu nimeacha huko. Simu nimeacha huko. Nakuanga na simu bro.
Uko na namba ya mamako?
Namba ya mamangu nakuanga nayo.
Uko na simu mama?
Sina sahi.
Hauna sahi? Sasa nakusaidia aje?
Sasa bro Dan, hata wewe ukisikiza, amesema hajaiongea na mtoto wake sijui miaka 3, unaona? Na mimi nimekuambia naongeanga na mamangu mzazi. In short naongea na familia yangu. Mamiezi tu ndo zimepita, maana nimekuwa busy busy hapa na pa. Sasa si hiyo ni dhihirisho kubwa wazi kwamba mimi sio mtoto wake. Aki tafadhali bro.
Unajua namba yako overhead?
Hapana.
Haujui namba yako overhead?
Yangu.
Eh.
Yangu ninajua.
Yako unajua? Budu kuna simu nyingine aniandikie namba, wewe unaniandikia namba. Nataka kujua kama zinafanana.
Acha nichukue simu.
Chukua simu ukuje hapa.
Ai, mambo zingine bana. Ai.
Wewe ni endelea kuniandikia namba ya mamako hapa.
Ai.
Shika. Niandikie namba ya mamako hapa. Acha kuangalia. Andika hapo ukiwa umeficha.
Ndo asilete hapa kuje kusema ati ni mtoto wangu. Ingali mimi sio mtoto wake.
Umeandika?
Nimeandika.
Leta.
Sasa nitatoa wapi Steve mwingine kweli?
Wewe ndio utafute tu mtoto wako mama. Mimi sio mtoto wako tafadhali. Kwani leo hii kina mama wameanza kuchanganyikiwa? Yaani mama unawezaje kazaa mtoto?
Unajua kenye inanichanganya ni mbona ulitoroka ukimuona?
Bro, nimekuambia sio yeye niliona nikatoroka.
Mnaona huyu ni mtoto wangu.
Unajua hapana.
Aliniona hivi hata akashtuka, he, huyu ni mama amefika
Na hakuna mtu anaona.
Hapana bro.
hapa.
Bro, sio yeye niliona nikatoroka. Kitu nataka kukuambia ni hii. Unajuanga wale watu kwa kama mawazimu. Sijasema mimi ni wazimu, lakini umeiona mahali mawazimu act, si ndio? Kwa muda kidogo, muda mchache unapata wako sawa. Lakini ikifika mahali fulani wanaanza kukimbia mbio, wanaanza kufanya mavitu fulani, si ndio?
So wewe ni mwenda wazimu.
Sijasema, nilikuambia umewaiona, lakini si mimi sio mwenda wazimu. Sasa point nilikuwa nataka kuleta ni hii. Kuna mavitu zinanifuata. Kwa muda kidogo naweza kuwa sawa, lakini after a little bit,
Pea mama andika namba yake.
Sina namba yako hapa.
after a little bit naanza tena naona ni kama zinanifuata mbio, naanza kuenda mbio. So mimi si huyo mama niliona nikatoroka.
Si yeye uliona ukatoroka.
Si yeye niliona nikatoroka.
Sawa.
Mamaka ako na line ngapi?
Mamangu, namba yenye nimekuwa nikimpigia ni namba moja. Sasa sijui kama kuna laini zingine, yani namba yenye anakuanga na mbili ndio.
Hujui mzazi ako na namba ngapi?
Alikuanga na mbili lakini moja ikaenda ikawa mteja. Sasa yenye alikuwa anatumia ni moja.
Umeandika?
Yenye najua. Yeah.
Namba yako pia unaandika miaka ngapi?
Leo hii bro mimi.
Unajua nimechanganyikiwa, hata namba nitaweza kuwa nimesahau. Huyu mtoto wangu
So
Umeandika. Mimi nataka hata kuona za kwanza tano.
nimemtafuta miaka mingi.
Ai, mimi kitu chenye nakwambia bro, leo hii bana haitakuwa sawa mkianza tena kuniekelea mambo zingine.
Hata
Hakuna mtu anakuwekelea bro. Huyu mama amekuja hapa akitafuta Steve. Na Steve ambaye tunajua wa kwanza ni wewe. Wewe mwenyewe ulikataa kutuonyesha watoto wa wazazi wako pande wako.
Wazazi, yani kweli.
Umeandika? Mpe, shika zifananishe, uniambie kazi zinafanana.
Sasa unajua
Hazifanani?
usimama.
Hazifanani? Hebu nione.
Umesikia?
Acha nione ingine.
Ona? Kai bro.
Wow.
Mama, nakuuliza tena.
Huyu mtoto ni wako.
Huyu mtoto ni wako?
Ni wangu.
Kai, kai, kai. Bro, akisema mimi ni wake, mimi naweza kuwa najua mamangu, si ni kweli? Si ni kweli? Si wewe unajua mamako? So akisema ni mamangu, ni uongo maana mimi najua mamangu.
Sasa ambacho
Najua sura ya mamangu vile anaonekana. Huyu si mamangu bro. Sijui nitatumia lugha gani.
sasa mama, inaweza kuwa mtoto si wako.
Yes.
Sawa sawa?
Huo ndio ukweli huko.
Inaweza kuwa mtoto si wako. So Steve unatafuta, wewe ndio ukamtafute kwingine.
Na huo ndio ukweli. Yuko hapa.
Mwenye alikupea room mwenye tuko naye ni huyu.
Si ulete na hao, usimsema hapa Steve ni wengi.
Tulikuwa na mmoja peke yake. Tulikuwa na mmoja peke yake.
Mimi na ambaye mimi sio wako.
Kwani hujui venye mtoto wako anaonekana?
Unaona?
Si ndiye huyu?
Unaona mama amechanganyikiwa.
Sasa unaleta wengine wa nini?
Unasikia?
Maadhe.
Yaani umesikia hata huyu bro anasema
Unataka tulete mwingine kwa nini?
Ndio basi kama amechange amekaa mwingine ndio
ona sasa, ona, ona bro, ona, ona.
Maadhe.
nione.
Hivyo yani hujui mtoto wako venye anaonekana?
Ajui mtoto wake.
Mtoto wangu si ndiye huyu
Si unaona
Ndio huyu.
shwari.
ananisingizia?
Sasa lakini hata wewe unaona umenipea namba tofauti, amenipea namba ama wewe badilisha
Maadhe. Brayo. Brayo. Ah, si hadi hivyo.
Sasa
namba.
Si hadi hivyo Brayo.
namba sasa sinafananisha kweli.
Brayo. There's no day under blue sky
Uliwe namba.
Yes.
mtu
Yeah.
Uliwe badilisha namba.
ataconfuse mtoto wake.
Ndio hiyo sasa.
Hakuna.
Umesikia vile huyu amesema?
Ngoja. Uliwe badilisha.
Umesema nini?
Hakuna venye utaconfuse mtoto wako.
Mtoto wako hakuna.
There's no way.
Si ndiye huyo Steve tu mmoja.
Sasa ukisikia bro,
Mama. Jina yako kwanza unaitwa nani?
Ai, hata mniite Mama Steve hakuna shida, si ni hiyo?
Mama Steve. Ndio naelewa Mama Steve. Maybe umekuwa na stress hapa na pale, miaka 3 ukitafuta mtoto wako, lakini huenda huo si mtoto wako. Na tukisikia tumepata Steve mwingine, tutakuleta umwangalilie, sawa?
Mimi si mtoto wako.
bas, very good.
Tena lini?
Siku ingine tu.
At least
Gani?
But mi ile advice nitakupenda
umeongea sasa.
Juu sasa hata wewe si umesikia mambo unaongea yote ni tofauti sana na mambo yeye anaongea.
DCI
Sasa sijui nitaamini nani.
At least bro.
Umesema ulikuwa na Steve peke yake ama ulikuwa na mtoto mwingine?
Niko na Steve peke yake.
Uko na Steve peke yake?
Ndiye kijana peke yake.
Na wewe ni wewe kwenyu peke yako?
Mimi kwetu niko na dada.
Huyu jamaa anakuanga aje?
anakuwa na kichwa yenye ni mbaya.
Bro, sikiza. Kuna ngoja ngoja, mimi niko sawa.
Uko sawa?
Kuna kitu mmeongea hapa. Nyinyi wawili tangu tuanze kuzungumza na nyinyi wawili, leo hii ndio mmeongea hadi mkanifurahisha. Sijui mtakuwa free lini niwapeleke vacation Canada. Sijui mtakuwa free lini. Mbona nasema hivi? Leo hii umesikia mama amesema aje? Kuna Steve wengine mniletee nione kama Steve wangu ako huko.
Ngoja.
Bro,
Mkamwambia aje?
Uko na dada? Nakuuliza.
Ngoja, mkamwambia aje?
Uko na dada?
Sina dada. Mkamwambia aje?
Uko na dada ama huna?
Mimi sina dada.
Nyamaza.
so you are the only child.
You are the only child.
Yeah.
Madhe, uko na Steve peke yake.
What a coincidence.
Niko ako na dada yake.
Oni.
Mama, mimi sijui nikusaidia aje. Ambacho nakwambia,
Sasa mnanichekelea na mimi hapa ninalia na
zi. Pole sana.
Hey.
ninatafuta mtoto wangu.
Pole sana kwa kupoteza Steve, eh?
Brayo, nikalie hapa. Nikalie hapa. Kaa kwa hii kiti, kuna kitu nataka kuconfirm. Kaa kwa hii kiti yenye madam, kaa madhe, kaa hapo na utoe hizo specs. Sasa itabidi, sasa mnataka kutupima, itabidi ni I take some photos tupeleke forensic report.
Endo zoom. Ndio tutafute Steve. Forensic.
Yeah, cause
Bro, unajua mimi sitaki mnifananishe na
we nitolee hizo makofia. No.
Mimi yangu hata
mtu bro.
Lazima nichukue hizo picha nifanye
nitatoa.
Toa hiyo kofia.
forensic report wewe.
Bro, sasa mnaanza kunifananisha na mtu.
Toa kofia.
Wewe toa kofia bwana.
Wewe toa kofia.
Toa kofia.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Songa hapa karibu.
Na mniangalie.
Ati huyu ni mtoto peke yake kwao na huyu ako na Steve peke yake.
Bro, usikii mama amechanga, huyu mama amechanganyikiwa.
Sasa
Ai.
Bro, kwa si mama yako.
eh?
Mimi si mamangu bro. Sasa unataka niitikie ni mama na si mama?
Fanya aje mama?
Mm.
Wewe enda tutakutafutia Steve.
Yes.
Sawa sawa.
Lini sasa?
Ah ah, wewe enda tutakutafutia Steve.
Usikii, unaona vile anauliza lini sasa, kumaanisha mimi sio mtoto wake.
Na wewe toka uende. Toka uende.
Umesikia?
Toka rudi huko. Rudi huko. Toka hapa. Mama, mimi sina la ziada.
Mm. Mm.
Ni sawa?
Mm.
Tutakutafutia Steve, lakini ukienda uende sala. Nitachukua namba yako.
Lakini
Si umeandika hiyo namba yako hapa?
nimeandika.
Nitaipiga, nitaipiga, nikiipata Steve mwingine utakuja umuone.
Mm. Mm. Mm.
Juu ni kama huyu si wako.
Steve ni wangu.